Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Nimekutana na comment ambayo inasema ukijaribu kukosoa serikali kwa haraka haraka kabisa watakutoa nyama mdomoni, kwa sababu wewe ukiendelea kuongea au ukizidi kuongea unaweza ukawaharibia mipango yao, na kitu ambacho umemfanyia Sifuna, sisi tuko huku nje na tunaiangalia vizuri, na hata Sifuna popote pale alipo asishtuke, asishangae, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo haviwezi vikatushtua, kwa sababu tunajua ni akina nani tuna deal nao. Sikiliza hapa kilichofanyika kwenye bunge.
Following motion, which is the reconstitution of standing committees, that notwithstanding the resolution of the Senate made on 12th of February 2025 on the approval of senators to serve in various standing committees of the Senate and pursuant to Standing Orders 197, 199, 228, and the fourth schedule to the standing orders, the Senate approves the following senators nominated by the Senate Business Committee to serve in the standing committees of the Senate as follows. 1, Committee on Information, Communication and Technology, Senator Agnes Kavindu to replace Senator Beatrice Akinyi Ogola. 2, Committee on Energy, Senator Abdul Mohamed Haji to replace Senator Beatrice Akinyi Ogola. B, still under the same Committee on Energy, Senator Moses Kajwang to replace Senator Edwin Sifuna. 3, Committee on Agriculture, Livestock and Fisheries, Senator Beatrice Akinyi Ogola, MP, to replace Senator Moses Kajwang. Mr. Speaker, these are routine changes to committees. These have come from the minority side. We have similar ones on the majority side, which we have just submitted, but we missed the deadline for SBC yesterday, and are hoping that if you could favor us, Mr. Speaker, this is the wrong way to do it. I needed to come to your office. But if we find favor with you, Your Honor, Your Excellency, the Conqueror, son of Kamale.
Majority Leader, you come to my office.
Mr. Speaker, I'm wondering whether Senator Khalwale has visited you of late. You become very tough on me for no apparent reason. Anyway, Mr. Speaker, these are very routine matters. I don't want to waste the House's time. That's a procedure. I beg to move and request the minority leader, whose business ideally this is, Senator Stewart Madzayo, to second. I thank you.
Thank you, Mr. Speaker. I second.
Majority Leader, just take your seat, please. I will now propose the question that notwithstanding the resolution of the Senate made on the 12th of February 2025 on the approval of senators to serve in various standing committees of the Senate and pursuant to Standing Order 197, 199, 228, and the fourth schedule to the standing orders, the Senate approved the following senators nominated by the Senate Business Committee to serve in the standing committees of the Senate as follows. Committee on Information, Communication and Technology, the Honorable Senator Agnes Kavindu MP to replace Honorable Senator Beatrice Akinyi Ogola MP. Committee on Energy, the Honorable Senator Abdul Mohamed Haji MP to replace the Honorable Senator Beatrice Akinyi Ogola MP. And the Honorable Senator Moses Kajwang MP to replace the Honorable Senator Edwin Sifuna MP. Committee on Agriculture, Livestock and Fisheries, the Honorable Senator Beatrice Akinyi Ogola MP to replace the Honorable Senator Moses Kajwang MP. Now, just like the Majority Leader has indicated, this is a procedural motion. The floor is open for debate. However, with your concurrence, I may proceed to put the question. I will proceed to put the question that notwithstanding the resolution of the Senate made on the 12th of February 2025 on the approval of senators to serve in various standing committees of the Senate, and pursuant to Standing Order 197, 199, 228, and the fourth schedule to the standing orders, the Senate approves the following senators nominated by the Senate Business Committee to serve in the standing committees of the Senate as follows. 1, Committee on Information, Communication and Technology, the Honorable Senator Agnes Kavindu MP to replace the Honorable Senator Beatrice Akinyi Ogola MP. 2, Committee on Energy, the Honorable Senator Abdul Mohamed Haji MP to replace the Honorable Senator Beatrice Akinyi Ogola MP, and the Honorable Senator Moses Kajwang MP to replace the Honorable Edwin Sifuna MP. Number 3, Committee on Agriculture, Livestock and Fisheries, the Honorable Senator Beatrice Akinyi Ogola MP to replace the Honorable Senator Moses Kajwang MP. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Next order.
Order number 10, the county allocation.
Bas, kwa wewe ambao umetazama mpaka hapo na kushukuru, kindly like the video kama bado utakuwa umenisupport sana. Alafu kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that, jiunge na familia, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Sasa nina uhakika wewe na wenzako ambao huwaga mnapiga stories za siasa kazini, vijiweni, mtaani, sokoni, yani sehemu yoyote ile ambayo huwaga nyinyi mnaongea kuhusu siasa, najua mshaifika point ambao mwenzako anakwambia au wewe unamwambia mwenzako kwamba serikali ina wenyewe. So kauli hii hapa sijajua huwaga unaielewa vipi, lakini ukweli ni kwamba nchi hizi ambazo bado tunaziita third world countries huwa viongozi kuna namna wanakuwa na too much power mpaka kwenye point ya kufanya wanavyotaka. Yaani huwa wanazitreat taifa hizi hapa kama mali zao, sio kama tunaelewana. Yani mtu anaweza akasimama tu na akasema ah, watu wauawe na watu wanauawa hapa, hii tunapitisha na inapitishwa. Yani haijalishi mwananchi anasema nini au anataka nini. Hii hapa ni hatari kabisa kwa taifa na inakuwa vigumu sana kwa taifa kupiga hatua, especially kama mna kiongozi ambaye haelewi. Ah, na si tu kwamba hawaelewi, kwani hawajui kama wanavyofanya sio vizuri? Wanajua hawa ni watu wazima, wameenda shule na wanajua kabisa hii move ambayo unapiga hii hapa itakuja kuletea hasara nyingi sana, lakini they always do it kwa sababu power ni kitu ambacho kipo, yani it's too much, ipo na wanaweza wakaamua chochote ambacho wanataka, na ndio maana unakuta watu kama Sifuna ambao ni watu ambao wako very sharp, wanapojaribu kuongea kitu ambacho kinaweza kikawa kinawakosoa au kutoa maybe makosa fulani kwenye kitu ambacho anataka kufanya, wanamuona kama threat, anakuwa kama adui, na mwisho wa siku the best thing they can do ni kumtoa nje. Na nyewe wenyewe mmekuwa mkiona hapa, kama ikitokea kuna mtu anataka kwenda kinyume na wanavyotaka, yani wewe unakuwa adui moja kwa moja, unaondolewa. Sawa, unaondolewa kwenye hiyo committee, and it's something ambayo tunaimaliza tu kama tukipata viongozi ambao wanaweza wakaelewa namna nchi inatakiwa kupelekwa. Mimi sikatai kuna maamuzi mengine ambayo inabidi iamuliwe, yani hata kwa ugumu wao, maamuzi yenyewe kwa ugumu hizo hizo ambazo zipo inabidi uamue, lakini kuna muda kama viongozi wanakaa chini wanashare kitu kwenye committee, kitu ambacho kinatakiwa kusaidia, au maybe watu wanadiscuss kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, alafu unakuta mtu anaenda tofauti nao, yani wewe unakuwa moja kwa moja adui, unatolewa. Kiukweli ni picha mbovu sana, but again nataka nizungumze hivi vitu vichache. Popote pale alipo Sifuna, kwa kilichofanyika, kwanza tunashukuru kwa sababu najua wewe kitu ambacho ulikuwa unasimamia ni kitu ambacho sisi wenyewe hata ukitusimulia ukituambia tutasema it's fine, kwa sababu kwa angle zote ambazo mimi naiangalia situation hiyo, nina uhakika Edwin Sifuna alikuwa ananitetea mimi au wewe ambao ni wananchi ambao tuko huku chini na huko juu wao wenyewe ndio wanajua ni vitu gani wana discuss. Kwa hiyo unaweza kukuta Sifuna maybe alikuwa anajaribu kututetea na mwisho siku naye akaondolewa. So kuna kitu ambacho kinaitwa state capture. Hapa ndo unakutaga serikali, kuna viongozi hapo ndo wanaamua kinachotokea, kinachofanyika, muda gani na vitu kama hivyo. But again, nishakwambia dawa yake tu ni kupata kiongozi ambaye yuko willing kabisa kushirikiana na kila mtu, haijalishi wewe una support chama gani, una support mrengo gani, but again kama ni idea ambayo inaweza ikatupigisha hatua kama taifa na tukapiga steps kadhaa kwenda mbele, there is no problem. Tukae chini hivi vichwa vyote tuviweke pamoja, tusiwe tunatoa maoni yetu kulingana na sehemu wewe una support. Hapana, tujaribu kuangalia wananchi wanasemaje, and I'm talking to you leaders. Number two, ndo aina ya serikali ambayo unakuta wananchi hakuna ambaye wanawasikiliza. Umenipata? Hasa mimi kitu kimoja ambacho najua ni Sifuna hawezi kukosa kunirepresent kama mwananchi kwenye Senate.
au kwenye platform yoyote ambayo tutakuwa tunazungumzia ukuaji wa taifa, nina uhakika Sifuna atanitetea mimi. Kwa hiyo mimi naamini at some point tuna viongozi na ambao power imewaingia kwa kiasi cha kwamba mtu ambaye ananiwakilisha mimi na wewe au wananchi anaondolewa kwa sababu tu ya kutofautiana nao. Sijui kama tunaelewana. Na sometimes inakuwa biashara kwa upande wao, kwa sababu kama ikiharibika maybe kuna mawili matatu ambao hawawezi wakafanya nini, hawawezi wakapata. Or pia wanaweza wakawa wanafanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo wanataka kufanya ambavyo vinataka kubaki kati yao tu, ndo anaweza kawa wanajua, isijulikane na mtu ambaye atakuja kutuambia sisi kama wananchi. Ndio maana watu kama Sifuna hawezi wakakuwa na nafasi kwenye hizo areas za Senate, hata kwenye hizo macommittees za serikali, au sio? Lakini pia unfair system, tuna system ambayo ni unfair, yani they are not fair. Yani ukiangalia situation nzima jinsi ilivyo na mvurutano hiyo na kutolewa kwake, unfairness, kuna unfairness fulani hata inaonekana tu hata bila mimi kuelezea hii nataka kwenda hivi na nini, ni vitu ambavyo vinajieleza, sio lazima mimi nianze kukuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unfair system. Kitu kingine muhimu, kuna selfish rules. Selfish rules hapa ndo unakutaga yani inatu benefit sisi, yani tunaamua kwa ango ya kwamba itatufaidi zaidi, sawa eh? Kwa sababu hapa si unaelewa, wanaopigana ni mwakilishi wa mwananchi na mwakilishi wa serikali. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa upande wa serikali kuna vitu wao wanataka kuachieve, but again kwa mwakilishi wa mwananchi ambaye anaweza kawa Sifuna, kuna namna fulani kama hajakubali moja mbili tatu. Kwa hiyo yani kukaa nao inakuwa ni vigumu sana, kuongea nao inakuwa ni very ngumu, au sio? Lakini pia bad choices. How many things hapa tunaona vinafanyika na vinafanyika vibaya na vinatuletea hasira kutokana na maamuzi yao kama viongozi. Mfano nzuri ni mwaka 2025 watu walikuwa wanafanya maandamano na Gen Z ndo wanajitokeza for the first time, wakawa wanaimbiwa kwamba hey, hii kitu bana itakuja kuleta shida hapa. Hakuna mtu ambaye alisikiliza. Mwisho siku waliendelea wakapiga mayesi zao. Baadaye madhara yalikuwa mengi sana, kwa sababu tulipoteza vijana wengi tu ambao walikuwa kwa streets na walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaandamana. Kwa hiyo yani kuna bad choices ambazo zitakuja hapa kutuletea matatizo mengi sana. Nizungumzie anga, hasira ambao tunaweza tukawa tuko nayo wakati vitu kama hivi vikiendelea. Honestly speaking, mimi hapa Double J nakuwa miongoni mwa watu ambao wanakasirika na feel vibaya kwa sababu Sifuna ameondolewa. Kwa sababu mimi nikiona Sifuna anaondolewa naona kama mwakilishi wangu naye hayupo. Kwa hiyo mimi maswali ambayo ninayo ni kwamba nani ataniwakilisha pale. Kwa hiyo automatic nakuwa mtu ambaye nina hasira sana. Lakini pia wasted money. How many projects ambazo mnaona serikali inafanya hapa, afu tushaimbaga sana kwamba bwana hiki na kile sio kitu ambacho kinatufaa kwa wakati huu. Inaweza kuwa ni kitu kizuri, idea kali, lakini kwa muda huu hapa hatuhitaji. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kuweka fedha ili bwana tubadilishe mengi, lakini haiwezekani. Unakuta hela wao wenyewe ndo wanataka kufanya projects mpya kuliko kuzimaliza zile ambazo tunazo ambazo hazijakamilisha, wanaendea zile ambazo ni mpya, ndo hesabu zao ziwe zimeingiana, hizo ma contracts nini, fedha ambazo zinatoka kwenye hizo projects. So unakutaga we are wasting a lot of money kwa vitu ambavyo ndio ni vitu vizuri, lakini sio vitu ambavyo vinatakikana kwa muda huu. Ndo tunazungumzia priorities. Sawa, kuna tushazungumzia missed dangers, ndo unakutaga vitu vinafanyika vya ajabu ajabu sana kutokana na maamuzi. And unakuta mtu anasema hii hapa itakuja kuleta shida, wanaanza kuassume kwamba italeta shida, una uhakika italeta shida na mambo kama hayo. Lakini weak control, unajua power for few, yani kwa unakuta kabisa kuna ni power lakini kwa wachache sana. Hao ndo unakutaga ni wanyanyasaji, wanakuja kutunyanyasa sana kwa maamuzi yao ambao wao wenyewe wanafanya, na ndo hata hatuwezi tukaongea. Ukijaribu kuongea mtu anasema mpigwe risasi. It's very sad. Lakini kuna laws of trust. Tulipofikia na serikali ya William Samoei Ruto, kuiamini inakuwa vigumu sana, na kadri siku zinavyozidi kuendelea, and sometimes I'm worried na moves zao, kwa sababu bwana tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. How comes hawaonagi kama hii hapa ni hatari, inaweza ikatuletea shida na wananchi? Sometimes I don't understand at all, kwa sababu hey, imagine bwana wewe unataka kumshawishi mwanamke mwe kwenye relationship, but again unamfanyia vitu ambavyo ni negative, ni negative, negative, na bado hamjaingia, yani ndo mna Yani hata mmepanga hata na date yenu maybe hata weekend, but hapa katikati ushamtusi, ushamrushia maneno. Sasa nashangaa, okay, inakuwaje? Yani sometimes nashangaa sana na moves za serikali au na hawa viongozi. And I don't know kama ama maybe wao wenyewe ndo wanajua watashinda jamani. Unajua kuna muda hata huwezi kuelewa vitu vingine. Unaona kabisa tunaelekea pale, date ndio ile weekend. But nishakutusi, nishakufanyia nini? Ah, sasa unashangaa bwana hapa tunaelekea kweli kwenye date na tutafanikiwa kweli au ndo tutakuchukua kilazima? Ni moja kati ya maswali ambayo mimi waga najiuliza na sipati majibu, but again that's how they're doing it, that's their style. At the end of the day you just have to watch and stay quiet na tusubiri mwaka 2027 tuone kama tunaweza tukafanya nini, tunaweza tukafanya mabadiliko. Kwa hiyo popote pale alipo Edwin Sifuna, siku na wasiwasi. Nikimalizia, nina hapa update ambayo inatoka kwa Emma, dada yetu ambayo tulikuwa tunamsaidia. Mimi nikitumwa waga napenda sana kuonyesha hapa kazi ambayo tulifanya. And naomba bwana nyinyi ndugu zangu muione tulichokifanya, alafu tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3, eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante, karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko, na waelewa hata nawashukuru pia.
Yeah. Maisha.
Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri, umekuja.
Aha.
Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha, na niko na shida ya kidney for 10 years now, na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
Okay. For 10 years. Okay, mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh, okay.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Una.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church. Okay. Oh, so ulisaidiwa hii.
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K, unawapigia wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Okay. Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months. Ah.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu.
Okay.
Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na sahii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian nakuita unisimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote yamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.